Majina naitwa John Matthew Mnali, ni mkurugenzi idara ya uhamasishaji uwekezaji, kituo cha uwekezaji. Leo tumekuwa na mkutano mzuri na wadau wa sekta ya michezo, na mkutano huu tumeuitisha kwa lengo maalum la kuweza kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya michezo. Kama mnavyofahamu, majukumu ya kituo cha uwekezaji ni kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini, lakini pia kuwasaidia wawekezaji kupata vibali na leseni mbalimbali wanazozihitaji ili waweze kufanya uwekezaji wao. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivi kwenye sekta mbalimbali, lakini kwenye sekta ya michezo tumeona ni vizuri tukaongeza nguvu zaidi, kwa sababu sekta ya michezo wadau ni wengi na inawafikia vijana wengi zaidi, lakini pia ni ajira hata kwa wale vijana ambao wanapata mafunzo kupitia kwenye eneo hili. Kwa hiyo leo kikao chetu kimelenga kukutana kwa pamoja, kuweza kuzungumza kwa pamoja na kuweza kuwajulisha wale wadau wa sekta ya michezo ambao tunazungumzia hapa, wawekezaji ambao tayari wako, kwa sababu wawekezaji wako katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuwajulisha leo kwamba kupitia kituo cha uwekezaji na miradi yao iliyoko sasa hivi wanaweza wakafanya upanuzi, wale wanaohitaji kupanua shughuli zao na bado wakapata vivutio mbalimbali vya uwekezaji. Lakini wale ambao labda wanataka kubadilisha miundombinu yao labda michakavu, kupitia sheria mpya iliyoko sasa hivi ya uwekezaji ya mwaka 2022 wanaruhusiwa pia kufanya miradi ya namna hiyo. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kuingia kwenye hii sekta, bado wigo ni mpana, kwa maana kiwango cha uwekezaji katika sekta hiyo pamoja na sekta zingine kimepunguzwa kwa Watanzania kufikia dola 50,000 au fedha za Kitanzania zinazofanana na dola 50,000. Kwa hiyo sio ninapozungumza dola 50,000 sina maana kwamba lazima awe na dola. Hapana. Fedha za Kitanzania zinazolingana na kiwango hicho. Lakini pia jambo jingine ambalo ni vizuri pia kulifahamu ni kwamba tunapozungumzia thamani ya mradi wa dola 50,000 au kiasi kinachofanana na hicho, maana yake ni kwamba thamani ya mradi mzima baada ya muda fulani, unaweza kuchukua labda mradi, utekelezaji wa mradi ukachukua miaka miwili au mitatu au minne. Kwa hiyo tunatazamia mwekezaji huyu atakuwa amewekeza taratibu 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 mpaka kufikia kiwango hicho. Na jambo jingine ambalo pia ni vizuri kulifahamu ni kwamba kiasi hicho tunachokizungumzia kama ni kima cha chini ili kumwezesha mwekezaji kupata cheti cha uwekezaji kinajumuisha thamani ya ardhi, thamani ya majengo kama akijenga, thamani ya magari na vitendea kazi vinginevyo ambavyo atakuwa amevichukua au ameviagiza kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wake. Kwa hiyo ni kwamba kiujumla wake wote kisipungue kiasi hicho cha dola 50,000 au fedha za Kitanzania zinazolingana na kiasi hicho. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wawekezaji wengine wote ambao wamewekeza kwenye sekta ya michezo waweze kujitokeza, waje kituo cha uwekezaji, tuwasaidie. Kwa wale wanaowekeza kwa mara ya kwanza, basi tuwape cheti cha uwekezaji. Kwa wale ambao wapo wanataka kupanua, tuwasaidie utaratibu, tuwaeleze utaratibu wa kupanua miradi yao. Lakini wale wanaotaka kufanya ukarabati, labda miundombinu wanayoitumia imechakaa, wanataka kufanya ukarabati, nao pia tunaweza tukawasajili na wao waweze kunufaika na vivutio mbalimbali vya uwekezaji vinavyotolewa kwa wawekezaji.
Ni Rashid Mijuza, ni afisa michezo mwandamizi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumekuwepo hapa leo na wenzetu wa TIC. Ulikuwa ni mkutano mzuri kati ya Wizara, TIC, BMT pamoja na wenzetu ambao wamewekeza katika sekta ya michezo. Lengo la mkutano huu ilikuwa ni kuwakutanisha wadau ambao wamewekeza katika sekta ya michezo na wana nia ya kuwekeza, ili hatimaye kwa pamoja kama timu kuweza kuona ni challenge zipi ambazo tunakutana nazo katika uwekezaji katika sekta ya michezo, ili mwisho wa siku kwa kushirikiana Wizara, BMT na TIC tuweze kuzitatua ili hatimaye uwekezaji katika sekta ya michezo uweze kukua. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao kizuri ambapo tumejadili mambo mengi, tumeangalia changamoto zilizopo na the way forward, jinsi gani tunaweza tukamove kutoka hapa ambapo tunakwama. Kwa hiyo ni kikao kizuri ambacho tutaendelea kuwa na vikao hivi mara kwa mara ili hatimaye mwisho wa siku industry ya michezo iweze kukua, hususan kupitia wenzetu wa TIC.
Ni maeneo gani ambayo yameonyesha kukwama katika sekta ya michezo?
Kikubwa wenzetu ambao wamekuja leo walichokisema ni wanakwama kupata maeneo ya kujenga viwanja vya michezo. Kwa hiyo TIC kwa kushirikiana na Wizara pamoja na BMT tumewashauri wenzetu waweze kuwasiliana na TIC ili hatimaye sasa kama wanataka maeneo ya ardhi ya kuweza kujenga miundombinu ya michezo, TIC wanayo benki ya ardhi kwa kushirikiana na halmashauri zetu. Maeneo yako mengi nchini, isipokuwa ni kwamba wenzetu waliowekeza katika sekta ya michezo maeneo yao hawayafahamu. Kwa hiyo ni vizuri wakashirikiana na TIC ili kuweza kuyatambua maeneo yale ili hatimaye investors waweze kuwekeza miundombinu ya michezo katika maeneo yale. Lakini eneo la pili ni katika shule zetu, tunaona kwamba kuna viwanja vingi sana ambavyo bado havijaendelezwa. Kwa hiyo tulichowashauri ni kwamba kushirikiana na wizara zetu hizi, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini vile vile kushirikiana na TAMISEMI ili kuona jinsi gani tunaweza kushirikiana kuendeleza miundombinu ya michezo katika mashule ili hatimaye michezo iweze kuchezwa katika mashule yetu, badala ya hali ilivyo sasa kwamba maeneo ya shule yapo lakini hayajaendelezwa, lakini investor wanataka kuwekeza. Kwa hiyo ni vizuri tukashirikiana kuona watu wenye mitaji yao waje, sisi serikali tuweze kuunganisha na shule ili hatimaye viwanja vile viweze kuendelezwa, mwisho wa siku michezo iweze kuchezwa katika maeneo ambayo ni bora kabisa.
Naitwa Apansia Lema, ni afisa michezo wa Baraza la Michezo la Taifa. Baraza la Michezo la Taifa ni msimamizi mkuu wa michezo hapa nchini na ina vyama zaidi ya 60 pamoja na vituo vya michezo zaidi ya 80. Kwa hiyo kama msimamizi mkuu wa michezo, kwa kweli tumeona hii ni fursa kubwa sana ya kuendeleza vipaji vya watoto wetu. Lakini pia tumegundua ya kwamba elimu ndiyo changamoto kubwa ya uwekezaji nchini. Kwa hiyo kwa kushirikiana na TIC tutaiendeleza hii elimu ili wadau wetu wazidi kuielewa na waweze kuona umuhimu wa kuwekeza katika vituo vya michezo na hata katika sehemu mbalimbali za maeneo ya michezo.